Na jana alikuwa anakuja kuomba usaidizi, yeye anaishi Ufaransa na anauguliwa na mtoto wake. Kwa hiyo naomba jana, nafikiri sina uhakika kama napata ile visa. Akaniambia, mwenyekiti, kama visa yangu ya Ufaransa leo nikienda nikifanikiwa, naenda narudi baada ya wiki moja. Mimi ni mchezaji wa Yanga. Kama sitafanikiwa hiyo visa, naendelea na mazoezi. Jana nilikuwa hapo mchana. Yupo.
Kwa hiyo taarifa za Molinga si sahihi kwamba ameomba kuvunja mkataba.
Yeah, hajaomba. Hajaomba.
Sawa, swali lingine?
Naam, mwenyekiti, nimekusikia ukizungumzia swala zima la namna ya kipato na matumizi jinsi yalivyowiana. Na lakini kwa kipindi chote ambacho Yanga imekuwa ikicheza, nafikiri kuna mmoja wa wadhamini wenu amekuwa akitoa motisha sana kwa wachezaji ili kuwapa moyo wa kuendelea kufanya kazi.
Sawa.
Kwa nini msingemuomba mwekezaji wenu, tuseme mdhamini huyo, kwamba akawasaidia labda kwa upande huo kwamba kwa milioni 10 10 inayotoka kila mechi, kwa nini asingefanya labda namna fulani alau hiyo hela ilikuwa inaingia huku moja kwa moja na ikaenda kwenye swala la kuboresha kwenye mishahara moja kwa moja, kwa sababu ndio swala ambalo linaonekana ni gumu ambalo linaweza ikatawanya wachezaji wengi na ikawatolea usumbufu kama huu.
Kila mechi. Yaani ni wazo zuri. Unajua lazima unapopatwa na kitu kuna njia nyingi za kufanya. Yeye siwezi kusema mwingine ambaye anasaidia timu mambo mengi zaidi ya haya, ile milioni 10 unayotoa. Vitu vingi sana anafanya nje ya mikataba. Kwa hiyo mwenzetu na imani haya yakifika, kwa mfano masuala ya usajili. Sasa hivi tunakwenda dirisha dogo. Ni mtu ambaye ameamua kugharamia usajili. Kama atakayepatikana, kama ataona kumridhia, yuko tayari kusaidia. Kwa hiyo ukiacha hii milioni 10 10, lakini pia ni mtu ambaye hatusemi tu anasaidia klabu katika nyanja nyingi zaidi. Lakini all the same tunafikiria pia pengine badala ya ile milioni 10 labda unaweza kukaa naye kusema okay, sasa tutoe, tubadilishe. Tunaenda kuongea naye. Tubadilishe mfumo ili kwamba labda tutoe okay, mfungaji, beki bora, aliyetoa pasi, alifanya nini, ili kuongeza nini? Performance. Kwa sababu hii ya sasa hivi kila milioni 10 hata kama unalala nyumbani unaipata. Lakini kama itahusisha pia participation kwenye game, tutaangalia mambo kama ili kuimprove nini, kwamba ile milioni 10 iwe na tija zaidi. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo haya tutaongea nayo tuone atasemaje.
Kule mwisho alafu hapa. Hapa, hapa,
Ya, mwenyekiti, naitwa Faridi Msabaa toka ITV.
Sawa sawa.
Swali langu mimi ni kwa viongozi kwa ujumla kwamba tunaona kuna changamoto ya mapato na matumizi na ndio maana mnaingia katika madeni makubwa. Kwanza poleni, changamoto kubwa hiyo.
Asante.
Lakini mimi nataka kufahamu mmevunja mkataba pia wa kocha kama mwenye Zahera kuachana naye, bado mtamlipa? Muone kama mmejiingiza kwenye matumizi yasiyo ya lazima.
Sasa hilo ni swala la ufundi na swala la kiutendaji. Kuvunja mkataba kwa mwalimu ni jambo la kawaida. Sawa. Tunafanya vile kwa faida ya timu. Kwa hiyo lazima nayo ina gharama yake. Ina gharama yake. Okay.
hapo alafu.
Mwenyekiti, habari yako?
Yeah. Salama.
Mimi nilikuwa na maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza ni umefanya highlight hapo ya mapato na matumizi ya klabu toka umeingia.
Yeah.
Hakuna utaratibu ambao kama uongozi nafikiri mnaweza mkauandaa kuzungumza na wanachama wa Yanga wakapata detail nzima, au kama mnaweza mkaprint hayo mapato na matumizi wanachama wakaona toka mmeingia mpaka sasa hivi. Swali la pili, tumeona situation ya Lamine Moro inafanana na situation ya Sadney Urikhob.
Mm.
Imekuwaje uongozi umekubali kuachana na Sadney Urikhob na unaendelea kumng'ang'ania Lamine Moro? Kwa nini imekuwa rahisi kumruhusu Sadney Urikhob na imekuwa ngumu kwenu kumruhusu Lamine Moro?
Nianze ile la kwanza, mapato matumizi, tunaandaa ripoti kamili ambayo itakwenda kwenye public. Haitakuwa kwa wanachama tu, ili wajue mapato na matumizi serious kwa miezi yote ambayo tuko pale. Kilichoingia na kilichotumika. Itakuwa wazi na tutapublish. Ila la pili, nadhani mpira kitu cha wazi. Kwa nini tunaona Lamine tunasema bado wa kwetu, lakini yule nani Sunday tumruhusu? Nadhani mpira kitu cha wazi.
Ameeleweka. Sawa. Pamoja na hivyo, sawa. Kwa kuna nini mwenyekiti amesema hapa. Hizi taarifa za fedha jamani, lazima ziwe zimekaguliwa.
Yeah.
Yaani hatuandai tu nikaandika pale maneno maneno, sisi tumepata milioni 2 tumetumia hiki hapo tukabandika pale mpaka tukatuamini. Lakini tunataka taarifa inayotoka kwenda kwa wanachama na umma iwe audited report. Ndio kitaalamu wanasema wataalamu wa mahesabu, audited report. Kwa hiyo hiyo itakapokuwa tayari itakwenda kwa wanachama na umma. Karibu kaka.
Tumalizie jamani.
Swali la mwenyekiti. Na mwenyekiti umesema katika juhudi za kuhakikisha unaitoa Yanga katika kitegemezi mojawapo kuweza kusajili wanachama kwa njia ya simu ambao imeshafikia takriban 300.
Tunasema tulikuwa toa mfano.
Kwa mfano sawa.
Yeah.
Sasa mtajithibitisha vipi kwamba hawa ni wanachama kweli wa Yanga ama wapenzi, ili virusi visiingie ndani ya Yanga?
Mama Mluku.
Hilo la kwanza. Swali la pili, katika uongozi wako umekuwa na kamati nyingi sana ambapo inaweza kuonekana kama ni mzigo kwa klabu. Labda hili nalo unalizungumzia vipi?
Na nianza na lile la kwanza, watasajili kupitia kwenye simu, lakini hatimaye atakwenda kwenye tawi. Kwa mfano anasajili hapa, kwa mfano yuko Kariakoo, atajaza ile kupitia kwenye simu, ataambiwa okay, wewe ulipojazia hapa tawi lako ni 220, ndio uende. Kwa hiyo atakwenda tawi la Kariakoo, ataambiwa ile ndio tawi. Kwa sababu kwanza lazima kuwasajili matawi yote ile digital platform. Kwa hiyo kama mtu yuko Kasulu kijijini atajaza, ataambiwa bwana wewe hapa kuna tawi lako 288, nenda. Sasa pale kuna viongozi wa Yanga wa tawi wanajuana. Kwa hiyo kama atakuwa ni mamluki pale, kwenye maana watamkataa. Vile vile kwa wapenzi hatujali, kwa sababu mpenzi aingie kwenye mkutano afanye nini, lakini lazima achangie. La pili, hizi kamati na mimi nilikuwa nimeandika hapa, nilikuwa nizungumze mwishoni. Tuna kamati nyingi ni kweli, kwa sababu ya mazingira ya uendeshaji wa timu. Kuna kamati ya utendaji watu 12 tu. Changanya na secretariat, kazi pale ni nyingi. Hawa waangalie matawi na wanachama, hawa waangalie watu wa sheria na katiba, hawa waangalie. Kwa mfano juzi, kulingana sasa na mazingira sasa hivi, lazima tuende kwenye uwekezaji ujenzi. Sasa mimi sio engineer, lakini tuna wanayanga ambao ni wahandisi, ma QS na nini. Kwa hiyo tumeunda kamati ya nini? Ya ujenzi wa miundombinu, hao ambao wameanza kazi wapi? Pale. Kwa hiyo kamati hizi ni nyingi kwa sababu zinatusaidia sana kufanya kazi kwa urahisi. Lakini la pili, kamati zote hazilipi hata senti 5. Zote hizo ni kazi ya kujitolea. Watu wanashinda hapa. Watu wanakwenda hata sasa hivi, kwa mfano kamati ya ujenzi imepanga ziara ya kwenda kutembelea viwanja kwa gharama yao. Kwa hiyo ni kamati ambazo zipo, watu wanadhani kwamba zile kila kamati ile ni pesa imetumika. Hapana, zote zile wanakutana, wanachama wanachokifanya bila senti 5. Sana sana kutumia ukumbi huu kama unataka kuja hapa. Kama juzi kwa kamati tatu, moja ilikaa hapo, nyingine ilikaa kwenye hii sehemu ya gym na nyingine iko hapa. Wanafanya kwa kujitolea, wana kazi zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni wanayanga tu wajue kamati zile tunachagua ni wapenzi, wanakuja kuipenda klabu yao kulingana na profession za kwao basi.
Sawa. Kwa kuongezea kwa mwenyekiti, ujue swala la kamati nyingi mlikuwa tunasema, lakini tuseme kwamba Yanga uongozi uliopita walikuwa na kamati 11. Walizitangaza siku moja, ndio maana hazikuonekana nyingi. Uongozi wa sasa mpaka hivi tunavyozungumza tumetangaza kamati 9. Kwa hiyo tuna deficit ya kamati 3 kufikia uongozi uliopita. Kwa hiyo lazima haya mambo mwe mnayaona na nyinyi na yapo kwenye mtandao. Kwa hiyo mjue kamati sio nyingi, isipokuwa tunazitangaza kwa awamu, ndio maana inaonekana labda ni nyingi. Sasa naomba tuchukue maswali mawili tumalize hapa, alafu hapa ili tumalize. Anza wewe.
Mwenyekiti, samahani kwanza kwa sababu swali langu alitaendana na mada ya leo. Juzi watani zenu wa jadi wameweza kuzindua uwanja wao mazoezi. Kwenu nyinyi hili mmejipangaje na mnachukuliaje motisha kuhusiana na wenzenu ambao ndio mlikuwa wapinzani wenu wa jadi? Sasa hivi wamekuwa kwa
Kwanza niseme kutokuwepo kwa Yanga na Simba lazima kila mmoja kwa sababu mafanikio ya mwenzako na wewe yanafanya nini? Ufikirie. Kwa hiyo uwepo wa Simba na Yanga nadhani ndio maendeleo ya mpira wa nchi hii. Kwa maana nimekwambia tuna kamati ya nini? Ya ujenzi na miundombinu. Ilikuwa tuanzie hapa Kaunda, lakini baada ya serikali kutuambia kwamba kuna mpango kabambe wa nini? Wa udhibiti wa mafuriko ile Jangwani nzima, big project, wakatushauri kwamba tusimame kwanza hapa tungojee hatima ya michoro na hali itakavyokuwa. Ndio maana kamati ile ya ujenzi na miundombinu imeanza wapi? Imeanza sio Bunju, Kigamboni, wameshang'oa miti yote, wanangojea mvua zipungue wapangue uwanja mzima na shughuli ziende. Ndio maana kwenye kamati yao wenyewe wameamua kwenda wapi? Kutembelea viwanja ili angalau waone kilichotengenezwa kwa wengine. Hata kule Simba atakwenda kuangalia, kwa sababu always learning ni continuous process. Yeah. Kwa hiyo maendeleo ya Simba nayo yanachagiza nini? Ushindani, na ndio maendeleo ya mpira.
Mwenyekiti, hongera na pole kwa hayo yote. Inaonekana kabisa kwamba kwa maelezo uliyotoa kwenye klabu ya Yanga kuna changamoto kubwa hiyo ya fedha kama ambavyo umesema. Pengine wana Yanga wangetaka kujua sasa, kwa sababu ya hali iliyopo, Vipaumbele vya klabu viko kwenye eneo gani? Kwa mfano, kuna mishahara ambayo mnatakiwa kuwalipa wachezaji, lakini pia mna watu ambao ni wafanyakazi, lakini pia mna miradi ya ujenzi kama hii ambayo unaitanabaisha sasa hivi. Kipi ambacho mmepanga kuanza nacho? Kipi ambacho kingefuata ili wafahamu kwamba hiki hakifanyiki kwa sababu ya hali iliyopo?
Cha kwanza ambacho tutakifanya, hii ni klabu ya mpira. Kwa chochote kile ambacho kinahusu timu zetu hizo, timu ya wakubwa Yanga Princess under 17 na under 20, hiyo ndio kipaumbele. Lakini pia huwezi kufanya nao hao tu bila kuangalia watumishi na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio hii kazi yetu sisi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo hiyo ndio namba moja. Ujenzi utakwenda. Lakini kama kwa mfano unaweza kwenda vyote pamoja, kama sasa kipate mwekezaji kupitia ile kamati ya ujenzi na miundombinu, we go along. Kwenda pamoja. Lakini siku zote priority ya kwetu sisi ni nini? Kazi yetu ni mpira. Sasa tuna timu ya wakubwa ambayo inaenda ipo mazoezini, inaenda Kigoma Alhamisi, mechi mbili. Tuna timu ya Yanga Princess saizi kwenye ligi wako wa pili na pointi 9 sawa na 8, na Alliance wamezidiwa. Tumekuwa wa pili kwa sababu tume magoli machache. Alliance na magoli 10, sisi tuna goli 7. Na Jumamosi hii watacheza na Simba tarehe 14 watacheza Simba na Yanga pale uwanja wa Uhuru. Uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hii ndio kicho ndio kipaumbele. Timu yetu under 17 iko kwenye ligi ya under 17 na timu yetu under 20 inayo iko mazoezini. Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele. Lakini definitely huwezi kuzungumzia zile timu tu bila kuzungumzia wanaohusisha nani na zile timu ambayo ni wachezaji, technical staff na supporting staff.
Sawa, jamani, mimi niwashukuru sana. Naamini mmejitosheleza na mmeshiba na hadhira au wasikilizaji huko watakuwa wameshiba.
Asanteni sana.